Nchini Tanzania ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa ujumla ni kwamba tumemaliza mechi yetu na tumepoteza kama mlivyoona, lakini jukumu lililopo mbele yetu ni kwamba tunarudi rasmi kempu na tayari kesho jioni kuweza kuanza maandalizi ya kujiwinda na mchezo wa marudiano, mchezo ambao utaelekeza aidha ni sisi ama ni wao wanaweza kusonga mbele kuelekea kwenye michuano ya AFCON inayokwenda kufanyika mwezi wa 10 nchini Maputo. Lakini kwa ujumla niseme tunashukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama, timu yote afya njema, isipokuwa tumepata injury ya mchezaji mmoja, kitu ambacho ndani ya hizi wiki mbili atakuwa amefanya recovery. Alimuhimu Tanzania msikatike tamaa, mechi bado haijaisha. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuomba dua zenu, vijana wetu wawe tayari, waimarike na waweze kufanya vizuri kwenye mechi ya marudiano.